Refresh.
And on the other side, the Mafik stepping on refresh. Tangu Mbalamwezi alivyotangulia mbele za haki. I wanna know imetingisha kiasi gani kundi la The Mafik in general.
Ni kweli kuona kwamba ndugu yetu kuondoka kwake ni sababu mojawapo ya sisi kushake ni safi, kwa sababu ni kweli lazima tuonyeshe na sisi kwamba ndugu yetu kweli alikuwa ni muhimu. Sio, umeelewa vizuri? Yaani hatuwezi kukataa kwamba Mbalamwezi hakuwa sio muhimu, tutakuwa ni waongo na tutakuwa ni wanafiki. Ni muhimu kweli, na kweli kuondoka kwake yeye kuna uyumbaji katika namna moja au namna nyingine, lakini ili kukuthibitishia wewe Mtanzania ama shabiki wetu wa The Mafik kwamba namna gani ambavyo tunaweza kuiendesha hii biashara ama hili game, ili usione hilo pungufu la aina yoyote, kwa sababu hata yeye alipo huko nafikiri Mwenyezi Mungu anashuhudia hili ambalo nasema ni kwamba ndugu yetu alipo anajisikia proud au ana feel proud ambapo anaona kwamba ndugu zangu wanaendeleza mchakato ambao tulikuwa tumepanga tukiwa pamoja. Kwa hiyo tungeyumba au tukionyesha sisi kuyumba na tukanyong'onyea, hata kwake yeye ingekuwa ni manunguniko huko alipo.
Lakini sasa baada ya Mbalamwezi kutokuwepo, kuna mtu mwingine ambaye labda ameongezeka maybe kucover up nafasi ya Mbalamwezi au probably mnamfikiria kumjoin in kwenye kundi la The Mafik?
Jibu la haraka ili tusipotezeane muda, nisikuchoshe wewe unayenitazama, nisimchoshe mtangazaji, nisijichoshe mimi mwenyewe, ni kwamba hakuna, yani hakuna hiyo namna, yani wala hatujawaza wala hatujafikiria, sio kwa sasa hivi, wala hatuna muda wa kusema tunaweza tukakaa chini na uongozi wetu ama sisi wenyewe tuanze kujadili hilo swala. Ni hatujawaza hata hicho kikao chenyewe kinaweza kikao mwaka upi. Kuna namna hiyo, ila yani ili tukuthibitishie na tumthibitishie ndugu yetu kwamba nafasi yako wewe hakuna mtu mwenye kusema anaweza kuifit, basi acha tuonyeshe hicho kitu.
Kama una ndoto ya kuwa kujoin kundi la The Mafik, kama unahisi kujoin The Mafik ni kama unaweza ukaenda tu somewhere na uka apply kazi na ukapata, kwa The Mafik iko tofauti. Kwa hiyo kama una ndoto ya kujoin The Mafik kwenye maisha yako, ni ndoto ambayo haina maslahi. Hiyo haitokuja kutokea kwenye maisha mtu yeyote kuja kujoin The Mafik. Kwa hiyo hata kama nikiondoka mimi akabakia Hamadai, au ukiondoka Hamadai akabakia mimi, au sisi tukaondoka, The Mafik itabakia kuwa vile. Labda utumie wewe kujiita The Mafik, sijui The Mafik nani kwa nafasi yako, lakini The Mafik ni mimi na Hamadai tuliosalia na hakuna kingine zaidi ya hapo.
Ila sasa baada ya ups and down ambazo zimetokea, wengi walitarajia comeback ya The Mafik itakuwa ya tofauti na wengi walikuwa wanasubiri kuona itakuwa vipi, lakini imetoka kitofauti. Naweza nikasema we expected a song ya pamoja, lakini mmeishia kuachia solo projects, kila mtu na ngoma yake, Hamadai na ngoma yake, Rhyno na ngoma yake. Mnaweza kuhakikishia vipi mashabiki kwamba huu sio mwanzo wa kundi la The Mafik kuvunjika?
Hili mpaka limekuja hivi ni baada ya mimi na ndugu yangu kujadili kama yani sisi kama The Mafik kujadili kwamba tunafanyaje, tunawarudia vipi mashabiki zetu, tunawapa zawadi gani mashabiki zetu, tunawapa burudani ya aina ipi, tunarudi kwa utofauti upi. Kwa hiyo baada ya kujiuliza maswali hayo ndo tukasema bana, kwa sababu watu huaga wana kiu sana na ya kuona kwamba kila mshabiki labda wa Rhyno kuona ngoma ya Rhyno, mshabiki wa Hamadai kuona ngoma ya Hamadai, basi kabla tujaendelea na mikwaju yetu ambayo The Mafik kama The Mafik ipo, basi tuwaburudishe kwenye burudani hizi ambazo wewe utafanya project yako kama Rhyno, mimi nitafanya project yangu kama Hamadai, lakini zote tuzitoe kwa siku moja, kwa sababu ndo kiu ya mashabiki zetu wanachokihitaji, na ndio maana tukafanya kile ambacho tumekifanya. Kwa ukiwauliza hawa pia wanaweza wasiwe na majibu hawa wawili, ila mimi na Rhyno majibu yake ni haya ambayo nakupa, ni kwamba sisi ndio wenye maamuzi ya kwamba nini kitaendelea baada ya hivi. Ina maana kwa sababu tayari tushakifanya hichi, basi ya Mungu mengi yawezekana ikatokea ama isitokee.
Sasa zeecute, back to you. Actually kuna stories za chini, rumors has it kwamba bwana zeecute upo kwenye mahusiano ya kimapenzi mazito na director Traveler Msafiri. Sasa sijui hizi stories zina ukweli wowote au wewe unaweza kuziaddress vipi?
Niseme hivi, mimi nina mtu wangu ambaye sijawahi kumweka wazi. Nina mahusiano yangu ambayo hayako open. Sina mahusiano na mtu ambaye nafanya naye kazi aina yoyote.
Iwe ofisini, iwe popote tunapokutana, studio, wapi. Yaani mtu tu akishaingia kwenye kazi, yani tunafanya kazi, sina mahusiano naye yoyote.
Refresh.